Tulikuwa tumefukuzana zamani. Dada, habari za siku?
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, za siku ni nzuri.
Za siku. Aisee, nilikuwa nimekupoteza siku nyingi sana.
Wewe mwenyewe ndio umepotea, yani huonekani, sijui kazi.
Mimi sijapotea.
Niambie sasa za siku.
Ni njema kabisa. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Sijui. Uliza tu.
Hivi mume wako bado uko naye?
Niko naye.
Uko naye? Bado nakusumbua sumbua kizamani?
Tuko hivyo hivyo tu tunavumiliana hivyo hivyo, maisha yanaendelea.
Sasa kama bado mnaendelea tu wakati unajua nakusumbua, si ungeachana naye tu.
Kwa hata kama niache naye, yani
Yaani ungeachana naye tu.
wewe unaongea point sana. Hebu twende kwanza tukakae hapa tupige story vizuri. Hivi kwa hiyo unanishauri niachane naye?
Achana naye bwana. Sasa kama nakuzingua,
Yaani wewe unanipa wakati mgumu. Unajua yani kuachana na mtu ni kazi, hebu kae kwanza hapo.
mimi siwezi kukupa wakati mgumu. Mimi nakwambia kimbacho kiko halali kabisa.
Unajua
Sasa kama shemeji kama hataki kwamba wewe uishi kwenye maisha ya raha, si unatoka hapo tu na kunyenyesa wakati wanaume ni wengi ipo.
wanaume ni kazi kuwapata kakaangu, nikwambie wewe acha tu ndugu yangu.
Wanaume ni kazi kuwapata. Na huyu ulimpata pataje? Endelee hapo sasa, endelee kukunyanyasa kwa sababu ndivyo ninavyopenda.
Hivi ule msemo unaosema kwamba ukitaka kumuoa nyani usimwangalie usoni, wewe unamaanisha nini yani?
Wanamaanisha hivi, ukimkuta nyani anakula mazao yako au chochote kitu chochote kile kimbacho inawezekana kuliwa, yaani ni hivi, ukitaka kumpiga, ukimwangalia anakuwa na huruma sana, hata huwezi kumpiga kwa sababu yani unamuonea huruma kwanza.
Kwa maana hiyo ukimwangalia unamhurumia hurumia eti.
Ndio unamhurumia.
Ile yani leo sasa ndio umenifafanulia leo, nilikuwa sijuagi.
Yaani mimi najua ndio hivyo kabisa.
Yaani nilikuwa nafikiriaka. Yaani hata nilikuwa sijawahi kufanyaga jibu, kumbe ni hivyo tu.
Yaani ndio hivyo kabisa.
I say yani. Umeona? Mimi nimecheka naye yani na nikamzimisha. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo mimi ni nyani.